KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Simba sisi ni tawi letu.
Hapo labda tuambie
Umeelewa?
Umesema?
mimi nawe.
Simba tawi letu sisi.
Mimi nawe damu damu.
Tunawafunga sana. Umeelewa? Hao wote tuliowadhamini ni watoto tu. Simba sisi tawi letu. Hawezi sisi kutufunga kamwe mpaka Mama Samia atoke madarakani.
Tuliwazaa wenyewe, tuliwazaa wenyewe.
Hapo labda tuambie mimi nawe damu
Asante mpaka
Katoka hapa
damu.
2030.
hapa ubavuni.
Wanasema mmebebwa, wewe wenyewe wametengeneza nafasi nyingi kuliko nyinyi.
Hatujabebwa sisi, tumecheza mpira mzuri, tumeenjoy soka, tuna wachezaji wazuri, tunabebwaje sisi?
Kwa mfano
Sisi hatusajili wachezaji wa mkopo, tumesajili wachezaji wa maana wanaojua soka, wameenjoy soka.
Na mpeleko gani? Na mpeleko gani?
Kwa mpira ule waliocheza juzi alikuwa anajua kabisa sisi watatufunga, na ndio maana wajaja uwanjani wanajua timu yao mbovu na hawawezi kutufunga sisi, na nje ndani tunawafunga. Sisi ndo Yanga, waambie wasubiri wasajili mpira ule wa zamani. Wako wanasema oh, Yanga wakiwa wako chini sisi tunawafunga, Yanga akiwa juu tunawafunga. Ule ni wa zamani. Sasa hivi watu wamewekeza pesa, umeelewa?
wanatumia
Tukikutana na Simba muda wote sisi tunawafunga. Yaani wao wanavolala hata kama tukifumba macho sisi tunawafunga.
Asante.
Wao wakilalamika kuhusu Mangungu, nyinyi mnaonekana kama mnafurahi sana. Kuna nini kinaendelea kati yenu na Mangungu?
Watajua wao kuhusu Mangungu na Mo, umeelewa?
Sio kiongozi wetu, sio
Sisi sio kiongozi wetu, kiongozi wetu si JSM, umeelewa? Wao na engineer, wao na huyo Mangungu na huyo Mo. Kama Simba wana akili timamu, wakate kadi, wakubali mabadiliko ili tucheze soka. Ushanielewa? Wakishaingia kwenye mabadiliko akaa kama sisi Yanga.
Mabadiliko gani?
Mabadiliko ya kisoka kwa sababu gani? Nikwambia kitu, sisi tukisema tuchezi ni serious.
Ongea dakika hapo.
Hivi kwa mfano jezi za Yanga zingekuwa zimevuja, Yanga angekata jezi? Sisi tusingenunua jezi kwa sababu sisi tuna akili zetu timamu. Ila kwa sababu wao mambumbumbu wakawekea skani, oh, tumeskani, wana skani nini?
Wakiskani wanapewa nini?
Takataka. Sisi waendelee kuendelea kuskani, sisi tunacheza soka.
Kuskani.
Sisi ndo Yanga.
Asante.
Unajua siri vile kilichovuja.
Zimevuja jezi zao kwa sababu kule sisi tunavyoongea, kwa sababu uongozi wa Yanga wa Simba ni mbovu.
Mna watu. Mna watu kule.
Sisi hatuna watu, uongozi wao ni mbovu. Sisi tuna uongozi uliotimia.
Asante.
Tumenyooka, tumesimama hivi kwenye reli kwa sababu sisi Yanga tunajiamini. Ushanielewa? Tukisema tucheze tucheze. Tukisema tufanye chochote tufanyi. Kwa jezi ya Yanga ingevuja sisi tusingenunua kwa sababu sisi tuna akili zetu timamu, tunajielewa.
Msimamo.
Sisi sio watoto wa nje ya ndoa.
Hatuna njaa.
Sisi tuna akili zetu timamu na hatuna njaa.
Ishu ni hatuna njaa.
Mmemfunga sasa mtani kwenye mechi ya ufunguzi wa ligi, na tuone sasa mnatetea ligi msimu ujao.
Tunatetea ligi na tunashinda na tunachukua kombe kwa sababu tushaanza na ngao ya hisani. Wajue vikombe vyote viko Jangwani.
Shukrani. Asante.
Lakini shida yangu namuuliza Ahmed Ally. Ahmed Ally alituuliza kwamba wanataka kichwa gani wana Yanga. Kwa hiyo sisi leo tumepiga kichwa. Kwa hiyo yeye atuambie kwamba kichwa gani alichotupa yeye. Swali langu ndo hilo. Sina jingine lolote lile.
Wanasema goli la offside lile.
Hamna goal offside. Yaani ukiangalia kama offside wao ndo wamebebwa sana leo. Yaani wao ndo wamebebwa sana. Umeona? Yaani kama kulalamika itakuwa tulalamike sisi.
Nyinyi mnalalamika wapi sasa na wakati mmeshinda na ubingwa mmechukua?
Sisi hatuna kwa kulalamika kwa sababu wale ni yani kama wale tumekuja na nyundo zetu tumepiga kichwani na tunajua hata kama tukiwapiga kichwani bado wataongea. Umeona? Sisi wale tunawaweza kivyo vyote vile. Waende Misri, waende wapi, wakirudi hapo wanachezea tu.
Dabi yetu sisi Azam bwana.
Umeelewa? Kwa hiyo sisi dabi yetu kabisa tunaomba dabi iwe Yanga na Azamu, sio Simba tena. Umeelewa? Yaani hata shule yenyewe haifungwi hivyo.
Mara sita.
Shule imefunguliwa jana, leo inafungwaje tena shule? Kwa hiyo wale sisi wameshazoea. Kwa hiyo ndio hivyo bwana, sina ujumbe mwingine tena.
Sawa dada.
Imefunguliwa.
Mimi bwana nachoongea, umeona hii jezi? Hii jezi na msalaba.
Asante.
Kwa sababu siku zote tuna ndoa za msikitini, tunawapa talaka wanaondoka. Hii ndoa hii ya kanisani ni milele.
Hayachiki.
Tushazoea, ndio maana hii jezi sisi leo tumeivaa sana kwa sababu ya huu msalaba. Hii ndoa ya kanisani hatuwezi kuachika, yani hatuwezi kuachana nao tena, ni maisha milele.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.